Je, ilikuwaje?
Dennis Itumbi, man of the moment.
How are you doing? Ehe, how are you doing?
Massawe Japanni, Radio Jambo.
Ah, fantastic. Habari ya Radio Jambo.
Salama kabisa, my brother.
Aha.
Dennis, Twitter inawaka moto.
Yes. Ehe. Iko fire extinguisher sijui tuende ya Jeff.
I'm telling you, it's smoking.
Ehe.
Ulizima moto mwenyewe.
Ah, well. I really enjoyed, by the way. I really enjoyed the memes, the tweets, the one-liners especially. Ah, and I've just seen a video by Professor. So I'm crazy. I mean, I can't even read and respond to all the messages on my inbox and all these things, but I've really had a laugh.
Dennis,
Sometimes it's good to have a laugh. Mimi nimefurahia, nimecheka kweli kweli asubuhi leo nikisoma haya mambo yote yamekuwa yanaendelea kwa siku mbili zilizopita.
Sasa Dennis, eh?
Naam.
Kuna watu wamejitokeza na kusema kwamba you have actually redefined the real meaning of an ex.
Ehe.
Tunajua ulikuwa kwa mpenzi wa Jacque Maribe and wow, mimi nilikuwa nasoma tweets, nilikuwa na kutizama kwa karibu nasema tu, my God, this is the man. Eh? In fact, nimesema katika kipindi changu kwamba for real you guys should just reunite na muoane tu. Yaishe.
Sasa ni mambo mawili hapo. Kwanza, hatujawahi kuwa wapenzi, na hili ni jambo ambalo tumesema kutoka kitambo kwamba sisi ni marafiki.
Yes. Really?
Jackie kwanza amekuja hapo katika ofisi ya Radio Africa katika interview ya Kiss, wakati kulikuwa na ile drive-in ilikuwa na Chipukizi, na akaulizwa maswali na akasema kwamba sisi ni marafiki.
Uh-huh.
Mimi mwenyewe nimekuja hapo hapo katika Radio Jambo na tukasema kwamba mimi ni rafiki, lakini kwa sababu nchi hii kuna ile desire ya kuwa na Cinderella story ambapo watu walikutana wakapendana, kulingana na hii hadithi ambayo iko kwa sasa, tukakosana, kukawa na mpenzi mwingine, alafu sasa tumerudiana mapenzi na kila mtu anataka happily ever after kama Cinderella.
Mm-hmm.
Lakini ya ukweli ni kwamba sisi ni marafiki na urafiki wetu ni mkubwa kuliko hata mapenzi.
Mm.
Ndio maana ule urafiki umeweza kusurvive because wanasema kwamba katika kimombo ama wanasema friends do not break up, yaani marafiki hawaachani
Mm-hmm. Yeah. So really, really, Dennis, wewe na Maribe hamjawahi kuwa na chochote love related.
kabisa. Sisi ni marafiki. Wakati Jackie alikuwa na wakati alikuwa expectant na anangoja kupata mtoto wake, mimi ndio nilikuwa na party yake ya baby shower kwangu,
Mm-hmm. Mtoto wa kwanza.
ambapo Jackie alikuwa anafanya kazi K24, mimi nilikuwa katika gazeti ya The People Daily. Wakati huo People Daily na K24 haikuwa kampuni moja, kwa unakutana katika hali ya kukusanya habari.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wakati ambapo mimi mwenyewe nilishikwa kwa sababu ya mambo ya ICC, mtu ambaye alikuja kuniona karibu kila siku pale ambapo nilikuwa nimeshikwa Muthaiga, Kilimani na Gigiri, ilikuwa ni Jackie.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo sisi tumekuwa marafiki kwamba kwa sasa ile wakati kamera imefocus hapo, inataka kuona kuna ile hadithi ambayo watu wangependa ikuwe ndio hadithi, lakini la kweli ni kwamba sisi ni marafiki.
Kwa hivyo tuseme okay, sio hadithi, lakini kwa kweli tumekuona kwa karibu ukiandika ujumbe, ukiandika mashairi. Yani I didn't know you're very lyrical, by the way. So really watu kwa kweli wameweza kujijazia sana. But anyway, it's good to know kwamba you guys are platonic friends. Lakini swali lingine ningependa kukuuliza Dennis, eh?
Naam.
How is Jackie? How is she? Is she beaten up? Anaendelea vipi? Yuko vipi saizi?
But I arrested Jackie wakati ambapo alikuwa anatoka kwenye remand siku jana jioni.
Ndio. Ndio.
Na wakati ule ilikuwa ni wakati wa kusema kwamba hey, hii chapter imekwisha, at least nimetoka, naweza unajua bado kesi inaendelea, kwa hivyo sasa ni wakati wa kuanza kutayarisha ile defense yake, ni wakati ambapo lazima arudi kazini aendelee na kazi.
Yeah. Mm-hmm. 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 Yes.
Kwa hivyo sasa ako katika ile step ya picking up the pieces, ndio maana arudi kama Jacque Maribe na kazi yake iweze kuendelea.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo sasa anapumzika.
Mm.
Sijaongea naye tangu hapo, lakini najua kwamba yeye mwenyewe atakuwa anatumia at least hii weekend kupumzika kabla arudi kazini, Ndio maisha iendelee, manake life must continue.
Mm-hmm. Okay.
Je, ilikuwaje?
Tunajua nyumba yake ni crime scene. Unaweza kujua mahali alikwenda kulala?
Kwa hivi sasa sijui mahali exactly pale alilala, lakini kwa hakika ako na wazazi wake.
Okay. Kabla kuondoka tu, swali la mwisho.
Naam.
Do you believe Jowie is a woman eater?
Ah, well, sijui, wakati ambapo nimesoma the full ruling ya 41 pages, ni kwamba I think you are also being unfair to that judge.
Yes.
Manake ule judge alienda katika a very reasoned decision.
Yes.
Unajua kwamba yale mambo mengi hata ile alisema ya slaking sio yeye aliyosema ya kwanza. Ukiangalia kile ambacho lawyers walisema pale wakati ambapo walikuwa wanaitisha bail, utakuta ile jina slaking.
Yeah.
Kwa hivyo judge hakuichukua nje context ya kotini.
Yeah. Okay.
Lakini do I believe he's a woman? Mimi naamini kwamba katika hii kesi kila mtu apate justice.
Okay.
Manake hadi ya sasa kile ambacho mimi nimeona kama ushahidi kutoka kwa prosecution, hadi tungoje ambapo exhibit itakuja, uchunguzi utakapokwisha, mambo yaletwe, then kutoka hapo tutaweza kusema kwamba this is a guilty person, this is an innocent person, lakini kwa sasa let everyone get justice. Kumbuka kwamba kuna Monica ambaye aliweza kuuliwa kikatili. Kwa hivyo tuseme kwamba hata yeye apate closure, and the only way kupata closure na familia yake kupumzika kimawazo, kiakili na pia kiroho ni kuhakikisha kwamba tumeweza kuleta kotini wale watu ambao walifanya ile crime.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kumbuka kwamba like I've insisted ni kwamba it is not true that kila wakati investigators na prosecutors are right. Sometimes they get it wrong. Ndio maana kotini hadi ya sasa ukienda kotini utakuta kuna watu wanaachiliwa, kuna watu wanafungwa. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba wale prosecutors na investigators wakati wengine wako right na wakati wengine wanakosea.
Mm-hmm.
Kwa hivyo tumesema kwamba kwa mambo ya Jowie, mambo ya Jackie na mambo pia ya Monica, let's conclude it this way.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Haki ifanyike.
Itendeke.
Let justice, kama ambavyo Biblia inasema na vile Martin Luther King alivyosema wakati mmoja, let justice like a mighty river roll.
Mm-hmm. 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 Tumekuona sana kwa mitandao, especially on Instagram page, ukisema unapiga picha na kina dada tofauti na one tagline wewe unasema one man one woman. Who is this one woman?
No, mimi naambia kwamba
Is it Jackie?
wakati mkubwa
Coming soon. Coming.
wa nchi hii anatuambia kwamba men are cheating nini. So mimi na run tu campaign ya kusema let's have fidelity, let's have date only one woman and stick to her. Does Dennis have that one woman? I'm still in the market.
Is Jacque Maribe the one coming soon?
She is my friend, will forever be my friend, and I am glad we in her friend zone.
Lakini kusema tu la kweli, eh? Tu kusema tu la kweli, Dennis. I mean, come on, stop being too safe. Hujai mwangalia Jackie na macho nyingine? For real.
Ana ni mrembo na pia roho yake ni mzuri.
Wow.
Ni msichana wa Kiafrika ambaye anapendeka na ambaye kweli kama kuna kijana ako huko na anafikiria kwamba hapo, she is a girl who would make anyone proud to date.
Come on.
Lakini kwangu mimi na yeye sisi ni marafiki wa dhati, and we intend to deepen our friendship to the deepest that friendship can go.
Yes. Dennis. Sikuamini lakini sawa, umesema mwenyewe. Asante sana Dennis Itumbi kwa muda wako, eh?
Asante sana.